Hi guys. So I was dancing and singing and then nikapata wazo la kushare na nyie thoughts kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Ukiwa unasoma lazima ujue kwamba Mathayo alikuwa analenga hadhira ya watu gani. Hadhira yake ya kwanza au first audience walikuwa ni Wayahudi, Jews. Na so tunaona hata matumizi ya maneno aliyokuwa anatumia, kwa mfano mwana wa Daudi, kwa mfano ufalme wa mbinguni. Haya matumizi haya maneno yote ni ili kuongea, anajua anaongea na watu aina gani, kwani Israel alikuwa ni rahisi yeye akizungumza nao with those words. Lakini pia namba mbili, Mathayo anapoandika kitabu chake kwa sehemu kubwa anakuwa anaelezea kwamba haya yote ni utimilifu wa unabii fulani uliokuwa umetabiriwa kwenye kitabu cha Agano la Kale kwa manabii, kwa mfano Isaya na kadhalika. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka, uzao ule wa Yesu Kristo Luka ameanza kuelezea kutoka kwa Adam, lakini kwa kitabu cha Mathayo inaelezea kutoka kwa Ibrahim na Daudi. So what the difference? Scope of the audiences. Alikuwa na target watu gani? Alikuwa na target watu gani? Kwa kuwa Mathayo alikuwa na target wa Israel kwanza, hakuwa na haja ya kurudi kwa Adam. Kwa nini specific Mathayo aanze na Ibrahim, aanze na Daudi? Number 1, ilikuwa ni utimilifu wa ahadi ya Mungu ambayo alimwahidi Ibrahim akimwambia kwamba kupitia wewe dunia itabarikiwa, yaani kupitia wewe kubarikiwa kwako dunia itabarikiwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 3. So Ibrahim, Mungu alimwambia Ibrahim kwamba kupitia wewe, kupitia uzao wako dunia yote tutabarikiwa. Sio kwamba tutabarikiwa tu kupata hela, tutabarikiwa kupata anything, lakini baraka iliyo inazungumzwa hapa ni baraka ya Yesu Kristo. Like kupitia Kristo dunia yote tunafaidika, tunakuwa tumebarikiwa. Biblia kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 inasema kwamba we've been blessed with all the spiritual blessings. Sawa, yote alikuwa anamuelezea kupitia Kristo. So kupitia Kristo wewe umebarikiwa, Mchina kabarikiwa, Muhindi kabarikiwa, mtu wa Jamaica kabarikiwa, sijui nani nani huko kabarikiwa, like the whole world tuko blessed kupitia Kristo. Not necessarily kwenye material things, wealth and fame, I don't know, children, whatever, lakini first ni sisi kubarikiwa kuwa pamoja na Mungu, kuwa watoto wa Mungu kupitia kumwamini Yesu Kristo. Okay. Namba mbili, ilikuwa amemwelezea Daudi kwa sababu Daudi aliahidiwa na Mungu kwamba kutoka kwenye uzao wako wewe hutawahi mtu wa kukaa kwenye kiti cha enzi, hutokosa mtawala milele. Who reigns forever ni Jesus Christ. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 9 kama sikosei, anaelezea kwamba huyo Yesu atakapozaliwa atakuwa kwenye ufalme wa milele. So mfalme wa milele anazungumzwa hapa ni Yesu, kwamba hutokosa mtu wa kutawala milele ambao ni Yesu. Na ndio maana with these two people ambao mmoja ni founder wa Israel au watu wa Wayahudi, na mwingine ambaye kapewa promise ya ufalme wa Yesu Kristo. Right? So ndio maana ilikuwa ni important kuanza kwa kuintroduce kwamba Yesu ni mwana wa Daudi, ni mwana wa Ibrahim. Lakini pia kitu kingine, emphasis yake ilikuwa pia kumtambulisha Yesu kwa audience au hadhira ya Kiyahudi. Like kwa sababu Wayahudi at this time walikuwa wanamsubiri Masihi, mtu atakayekuja kuokoa kutoka kwenye utumwa walikopo nao na vitu vingine. So who atakayeokoa kutoka kwenye all those things ni Jesus Christ. So na ndo Messiah au Masihi waliokuwa wanamsubiri. So ndio maana alikuwa anawaelezea kwamba bana, huyu ni mtu wenu and this is our relative, this is the one, if you get my point, right? Okay, tukienda sasa kwenye kitabu cha ukienda mbele mbele utagundua kuna wanawake watano ambao wametajwa kwenye kitabu cha Mathayo. Msichana wa kwanza ni Tamara. Tamara alikuwa ni mkwe wa Yuda, ambaye Yuda ni mtoto wa Yakobo. So huyu Tamara alilala na mkwe wake ambao ndo Yuda kuzaa watoto. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Perez. Okay, utasoma hiyo habari kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 38. Mtu wa pili ukisoma kwenye kitabu cha Joshua sura ya pili utakutana na mwanamke mwingine ambaye ametajwa kwenye hii genealogy au uzao, Rahab. Rahab alikuwa ni kahaba, sawa, alikuwa anakaa kule Yeriko na nini, akawapokea wale wapelelezi wa Israeli akiamini kwamba huyu Mungu wa Israeli bwana ni mkuu zaidi, so mimi nataka niokoe, sawa. Ruth alikuwa ni, na unakuta mwanamke wa tatu sasa. Ruth alikuwa ni mwanamke wa Kimoabu ambaye taifa lake alimwabudu Mungu kabisa, alikuwa ni maadui wa Israeli. Lakini later akamwamini Mungu wa Israeli, akatafuta kimbilio kwa Mungu wa Israeli, ndio akaja akaolewa na Boaz. So ukienda tena mbele utakuta mwanamke wa nne ambaye huyu ni mke wa Uria. Why ni mke wa Uria? Na kwa nini hata asitajwe jina lake, atajwe ni mke wa Uria? Kwa sababu mwanamke alicheat na mfalme, mume wake yuko vitani, mfalme akaenda kalala naye, wakapata mtoto wa kwanza, akafa. Na by the way, mfalme alimuua mume wake ili kwa sababu kuna kesi kubwa. Wakazaa mtoto wa kwanza akafa, akaja akazaa mtoto wa pili ambaye ndio mfalme Suleiman. Now, mwanamke wa mwisho ni Mary ambaye ndio mama wa Yesu. So, tulikuwa tunaangalia wanawake wote wana sifa ambazo zinafanana, kwa sababu kumbuke naye Mary hakuwa amefanya kosa though, ila alipata mimba kabla ya kuolewa au hajakutana na mume ambaye ndo au mwanaume ambaye ndo mume wake kimwili, na alikuwa anataka kumwacha. So ukija ukiangalia the whole story utakutana na wanawake ambao first is so perfect na wengine hata sio hawakuwa wana Israel. So kitu gani ambacho tunakiona hapa? God's grace.
Tunaona neema ya Mungu kwamba mwisho wa siku sisi hatuhesabiwi haki, hatuhesabiwi kuwa bora. Yaani kama hawakuhesabiwa kuwa bora mpaka kwa wamewekwa specific kwenye uzao wa Yesu, sio kwa sababu they were better, sio kwa sababu walikuwa wako vizuri zaidi, ila because of God's grace. And walipata vipi haki? Walipata vipi neema? Faith. Namba mbili, tunaona kwamba Mungu tangia zamani alikuwa na plani ya kuokoa dunia yote, haikuwa na Israel peke yake. Na ndio maana utakutana na Rahabu hakuwa Muisraeli, utakutana na Ruth hakuwa Muisraeli, lakini alikuwa anaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu yuko very active to serve the whole world. So wokovu aliokuja nao Yesu haukuwa kwa ajili ya taifa la Israel peke yake. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakiona hapa, matukio yote haya yalikuwa anaelezea Yesu, anamuelezea Kristo, nini Kristo atakachokifanya, huyu Kristo ni nani, and so and so and so forth. So haya yote kwa ukisoma vitabu vizuri hivi vya Agano la Kale utakuja kujua matukio yote haya yalikuwa yana foreshadow Kristo, yana foreshadow Kristo kwamba Kristo is for everyone. Okay, tukiruka part inayofuatia kwamba Yusufu anakuja kugundua kwamba Mariam ni mjamzito, anataka kumkimbia na nini. Ukisoma mstari wa 21 anasema huyu atakaozaliwa ataitwa Yesu kwa sababu yeye, na maana Jesus, the name of Jesus ni kwamba God saves, right? Mungu anaokoa, Mungu mwokozi. Yeah. So huyu ataitwa Yesu ili aokoe wanadamu na dhambi zao. Mstari wa 21. So ukisoma kwenye translation mfano ya King James inasema kwamba he will save people from their sin, kutoka kwenye dhambi zao. Hili neno from kwenye kitabu cha, sorry, kwa lugha ya Kigiriki ni apo, sio apple ya apple tunda, no, ni apo, A P O. Maana yake inamaanisha kwamba ni kuseparate, sawa, kutenga, yani unawatenganisha watu. Lakini pia maana nyingine inamaanisha departure, inamaanisha completion, kumalizika, ukamilifu, na pia reversal, ya kureverse. Right? Okay. So hili neno maana yake linamaanisha kwamba sisi tutaokolewa kutoka, tutatengwa na dhambi zetu. Maana yake tunachokuja kujifunza kwenye kitabu cha Mathayo kwamba huyu Yesu atakayekuwa na dhambi atakuwa na damu kutoka kwenye dhambi, inamaanisha nini? Namba moja, inamaanisha kwamba tunapata freedom from the penalty of sin. Tunapata uhuru kutoka kwenye adhabu ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwenye kitabu cha Romans au Warumi 6:23 kwamba the penalty of death, of sin is death. So tunaokolewa kutoka kwenye kufa, sio tu kufa saizi, lakini kufa milele. Right? Tunakuwa tumekuwa saved kutoka kwenye judgment ambayo ndio hiyo penalty. Tunakuwa tuko saved from the judgment of sin. Manake now there is no condemnation for those who I mean for those who trust like in Jesus Christ. Hakuna hukumu kwa mtu yote ambaye anamwamini Kristo au kwa watu wote ambao wako ndani ya Kristo. We are free from the penalty of sin. Number 2, hii inamaanisha kwamba freedom from the power of sin. Tuna uhuru kutoka kwenye nguvu ya dhambi, kutoka kwenye ukandamizo na utumwa wa dhambi. Sawa? Yeah. So manake unasema kwamba dhambi si tu kitu ambacho tunakifanya, lakini ni dhambi ni nguvu iliyokuwa inatucontrol, right? So right now we are not under the power of sin. Instead, we are adopted, we are the sons of Jesus Christ or of God through Jesus Christ. Now, kwamba sasa tumeokolewa ili tuishi maisha ya haki na maisha ya uhuru ama freedom. So manake Yesu hatusaidii sisi tu kutokutenda dhambi, lakini katutenga mbali, katuseparatisha na dhambi zote na adhabu ya dhambi na dhambi yenyewe. Kwa kitabu cha Ibrania, if kama sikosei ni sura ya 8 au sura ya 8 nadhani, inasema kwamba kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo sisi tutakapokuwa na dhambi. You get that? Okay. And manake tukisoma mstari wa 21 vizuri, kwa anaposema kwamba atawaokoa na dhambi zao, manake Yesu atawaokoa kwa sababu kashakufa, that amekufa hajafa. Manake sisi tayari tumeokolewa kutoka kwenye control, yani nguvu ya dhambi, kutoka kwenye hatia ama guilt ya dhambi, na kutoka kwenye hukumu ya dhambi. Hapa niliandika hivi kwa Kiingereza kwamba sasa Jesus ametu rescue us out of the control, guilt and punishment of sin. Hatuko chini ya nguvu, hatia na hukumu ya dhambi. Sawa. Na maandiko kusoma kwa kitabu cha hiyo sura ya kwanza mstari 22 anasema kwamba ili litimie andiko lilinenwa kwa kinywa cha nabii akisema, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. So again, kama nilivyokuambia kutoka mwanzo, Mathayo alikuwa anaandika, anapoandika ni kuonesha utimilifu wa maandiko yaliyoahidiwa na manabii kwenye vitabu vya Agano la Kale. Now you understand, manake unaposoma kitabu cha Agano la Kale, you have to also see how is this leading or pointing me to Jesus Christ, to the cross, to the person of Jesus. Thank you so very much, and I thank God that I've been able to share with you. Lakini pia this time I have to go and cook. Until next time, see you.